Ebu tafakari mpendwa wako, awe mtoto, ndugu au dada, ambaye kwa wakati mmoja anaondoka nyumbani na kwa saa, siku, wiki na hata miaka anakosa kurejea nyumbani. Shughuli za kumsaka zinang'oa nanga, ila hakuna inayofanikiwa. Unasalia pweke mwenye machungu na kumbukumbu tu. Hii ni simulizi ya machungu, kumbukumbu na wasiwasi uliojaa mioyoni mwa jamaa na rafiki za waliopoteza wapendwa wao, swali moja likiwa je, wako wapi? Jimbo la Gatundu Kaskazini katika kaunti ya Kiambu limekuwa mwathiriwa mkubwa wa visa vya watu wanaotoweka.
Ino ya mwana kwanza ndine.
Tarehe 5 Novemba mwaka wa 2017 daima itasalia kuwa kumbukumbu kwa maisha ya Mary Nduta Maingi, mamaye Gabriel Maingi, ambaye tangu siku hiyo hajapata kuwa na utulivu akilini. Ni siku ambayo mwanawe Maingi alitoweka asijulikane aliko. Punde tu alipokaribia kuanza likizo yake kazini, Maingi alipiga simu nyumbani akisema kuwa ana jambo linalomkasirisha na angependa mamaye ampe sikio. Lakini mamaye aliporejea nyumbani, Maingi alikuwa tayari ametoweka.
Nilikuwa ni start my leave, lakini akanipigia akaniambia ana kitu kimemkasirisha na anataka tuongee, lakini hakunigojea. Kwa hivyo alitoka tu hapa nyumbani hiyo Thursday. Nikija Friday hatukupatana, nilikuta ametoka. Sasa kutoka siku hiyo hakusema ni nini nimemfanya aende, lakini alikuwa ametoka hapa nyumbani.
Mary anasema kuwa ametia juhudi zake zote kwa kumtafuta Maingi mwanawe wa pekee, sio kwenye mito, vyumba vya kuhifadhia maiti na katika kaunti mbalimbali, lakini juhudi zote hizi zimegonga mwamba.
Tukaambiwa kuna mtu mwingine amepatikana huko kwa mto, kwa jua kulikuwa wakati wa mvua. Kasemekana kuna mtu amepatikana. Nikaenda mpaka Gatundu mochari nikakuta si yeye. Tumeshaambiwa ameonekana pande ya Naivasha. Tumeshaenda mpaka Naivasha hatujampata. Witeithie tumeshaenda. Kuna ndugu yangu alienda mpaka nini Machakos. Kuna kijana alisema, alikuwa amesema ati ameona mtu kama yeye, lakini hakupatikana.
Kila mzazi anamjua na kumtambua mtoto wake vyema, na kwa mamaye Maingi hali si tofauti. Anamtaja Maingi kama mpenda amani, mtiifu na aliye na hamu ya maisha.
Kutoka mdogo mtoto alikuwa si ati ukimwambia enda hapa anakataa. Kila pahali, hata mtume mara ngapi anaenda. Mtu mpole, mtu anapenda watu, anapenda kufanya kile kinafanya wengine wafurahie. Mtu ambaye hata akiona mnagombana hiyo kitu anataka msofu, hataki atikae hivyo. Kama ni vile tumekaa na yeye, akiwa na shida, alikuwa akiniambia mami.
Miaka 3 baadaye, vitu alivyomiliki Maingi bado viko salama. Shati pamoja na suruali zake aina ya jeans yakisalia kutundikwa ukutani, labda kwa hamu ya kuvaliwa tena.
Alikuwa anapenda sana jeans. Kwa vile anasema jeans ina take time na anasikia ako comfortable wakati amevaa. Kwa hivyo zote niliziweka kwa hangi moja. Nikaziweka. Nikitoa nguo zangu naziona, naona kama mtoto wangu wako. Tena alikuwa anapenda kuvaa mashati. Especially hii alikuwa akisema ni red, hata kama si red. Alikuwa anaipenda sana. Kwa hivyo zote zingine ziko hapa kwangu, zingine ziko kwa bibi yake huko ndani. Lakini hizi ndizo tunasemanga tukiziona tunaona mtoto wetu wako. Kwa vile tulikuwa tunampenda, tunataka vitu zake zikae karibu na zetu, hatuwezi tupa.
Maingi aliwaacha nyuma mkewe na watoto watatu. Mkewe Margaret Abuka alianza kumtafuta mumewe siku 3 baada ya kupotea kwake, na hadi leo ana maswali chungu nzima akilini, maswali ya yuko wapi?
Mi huwa nakaa nikijiuliza maswali nashindwa. Kama ni kumtafuta tumemtafuta.
Hatujai sikia dalili yote ati alionekana mahali fulani. Sasa huwa najiuliza maswali, hata kama ni kukufa, tungekuwa tumepata mwili yake. Kama ni tungekuwa at least tumesikia fununu yake. Sasa huwa najiuliza maswali mengi sana, nashindwa alipotea, nikanyamaza hivyo tu.
Mikononi ameshikilia picha zenye kumbukumbu za siku za awali alipokuwa na mumewe Maingi.
Hapa ilikuwa occasion ya our first born, ilikuwa siku ya birthday. Tulifanyia huko Nairobi.
Alafu hapo
Hapa nayo Maingi alikuwa ameenda kutembelea shosho yake hapa Nyamadhumbe.
Okay. Hapa pia naona kuna sherehe.
Hii sherehe ilikuwa ya bado still ya first born kazi.
Hapa pia.
Hii alikuwa tu amepiga, kuna siku alikuwa ameenda mahali harusi. Sasa ndiye akapiga picha yake peke yake.
Okay. Hapa naona familia.
Ni occasion ya birthday ya last born, kijana.
Last born ndio huyu. Na baba ndio huyu.
Eh.
Tukibadili mkondo kutoka Kiambu, mawazo, masikitiko na machungu yamejaa moyoni mwa jamaa na rafiki za wanaume wawili waliopotea katika kaunti ya Kisumu. Wiki 3 sasa zimepita tangu Tobias Owino Seda ambaye ni mwanabiashara na Enoch Ogot mwalimu wa shule ya msingi ya Kawili walipopotea wakiwa safarini kuhudhuria hafla ya maziko huko Mbita. Juhudi za kuwasaka kwenye simu ziliambulia patupu. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa hawakufika kwenye maziko hayo. Milka Odhiambo, mkewe mwalimu Enoch Ogot, anatamani kukutana macho kwa macho na mumewe. Anaomba shughuli za kusakwa kwake ziharakishwe ili aweze kurejeshwa nyumbani kwa hali yoyote ile, akiwa hai au mfu.
Anybody who can assist, please, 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 I'm requesting you. May you please help me find my husband, whether alive or dead.
Walio na uhusiano wa karibu na wawili hao, Tobias Owino na Enoch Ogot, wanaonekana kutokata tamaa. Wanaendelea kubonyeza simu zao na kupiga hapa na pale, ishara kuwa imani bado ipo, imani ya kuwa hawatasubiri kwa muda kabla wapendwa wao hawajapatikana. Ishara ya kuwa visa hivi vinashuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti nchini. Stephen Kahira kutoka Nyahururu, kaunti ya Laikipia, anasimulia kupotea kwa bintiye Ann Wangari mnamo mwaka 2008.
Wangari alitoka hapa 2008. Hakuwa na vita na mtu yeyote, bali alitoka hapa akienda Naivasha. Tukampa pesa atuletee mafuta kuona ndugu yake Naivasha. Tukampa pesa atuletee mafuta ya kukula, na tangu siku hiyo sijamuona tena.
Na kutokana na kupotea kwa bintiye, afya yake imekuwa ikidorora siku baada ya nyingine, huku hamu yake ikiwa Wangari arejee na kujiunga nao nyumbani.
Sasa damu yangu inapanda na kunywa dawa kwa sababu ya kufikiri yale mambo. Kwa hivi akija nitajaribu kama nitaweza sikia vizuri kidogo. Nitafurahi.
Jane Moshohia, mwanamke aliyejitolea kuwasaka waliopotea hapa jijini eneo la Kariobangi Kusini, anasema kwa utaratibu wa kutafuta waliopotea ni kuwa na picha ya kuwatambulisha, kisha picha hizo zinasambazwa katika vituo vya polisi vilivyo karibu kabla ya kisa chenyewe kufuatiliwa kwa kina.
Okay, kuanzia hapa tuna record, tunamwambia alete picha, tuna display. Alafu tunamtuma anaenda anaripoti kwa polisi kwa kila kituo yenye iko karibu na yeye. So tunakaa sasa tukimonitor kama huyo mtoto amepatikana, kama kuna area ambaye amepatikana. Wakati nahudumia mtu naona kweli kabisa amesaidika, ninafurahi sana.
Lakini matumaini bado yapo. Familia hizi zina imani kuwa ipo siku watakapopokea simu kutoka kwa yeyote yule kuwajuza taarifa ya wapendwa wao kupatikana wakiwa hai, na iwapo hawatakuwa hai bado wako tayari kuwapokea katika hali yoyote ile.
Hata kama iko pahali gani, hata kama ni Kiwete, Aje vile vile ako, mimi nitamchukua kama mtoto yangu. Kwa hivi sisi tunampenda kwa sababu hakuwa na makosa yoyote. Hata wakija na bwana, sisi tutawachukua tu kama watoto yetu. Kwa hivi bora tu tumuone kwa uso kwa uso, tujue yeye iko uhai.
Lakini tangu apotee, kuna ile kitu inanionyesha ako tu hai, na siku moja atanirudia. Kwa vile wajua kuna kitu inakwambia, hiyo kitu inakukataza, unasikia mwili imekataa. Lakini hata nikimfikiria namuona tu, nitamuona tu. Awe hai, awe vile ako, tuko na tumaini atakuja.
Licha ya kusalia na aina za kumbukumbu kama vile picha, vyumba na vitanda ambavyo sasa ni mahame, Wakenya hawa wangali na matumaini ya kuwa ipo siku mlango utafunguliwa na wapendwa wao kurejea nyumbani baada ya miaka ya upotevu. Nanok Lauren, TV47, Gatundu, kaunti ya Kiambu.